Okay, asanteni sana watu wangu wa nguvu kwa sababu ya kupenda mtandao wetu wa YouTube ambao unaitwa Mwiti Mashinani Media. Asante sana kwa sababu tulikuambia tutakuwa tunakupakulia kila kitu ambacho kinatokea, tunakuletea yanayo jili, yanayokuja, tunakuletea pia yenye pia haijajulikana. Tunakuja hapa tunamwa ya mtama hili wewe kama mtazamaji wetu ukue updated ama ukue mtu mwenye ako updated. Asante sana. Kama huja subscribe kwa channel yetu, na kuomba kwa heshima uende pale YouTube, search Mwiti Mashinani Media, subscribe, comment, share na usisahau kuguza notification bell ili tuki-upload video mpya ukuwe mtu wa kwanza kuiona ama kuipata. Yes. Alafu pia nawaomba kwa sababu kwa sasa mnakumbuka, mnajua hizi video tunazozifanya hakuna kitu mtu anapata, lakini YouTube inatuzawadi. YouTube inatuzawadi ndugu mpenzi mtazamaji, na inatuzawadi kupitia ninyi, inatuzawadi kupitia wewe, inatuzawadi kupitia wewe kwa kitu kidogo. So wakati unaangalia video yangu, tafadhali naomba watch hiyo video mpaka imalizike ili tuweze kufikisha kile yale yote yanayohitajika kwa YouTube ili mtu aweze kupata kitu. Wakati una watch video yangu yote, kumbuka unaniongezea kitu inaitwa watch time. Na hiyo watch time ndio tunatafuta kwa sasa watu wangu. Kama ni subscribers tumefikisha 1,000 na tukapitisha, asanteni sana. Kama ni views tumefikisha, tunashukuru sana kwa sababu kwa sasa hivi tunavyozungumza tuko na views 111,000 na naomba tusonge kusonga. Kama ni subscribers tuko na 1,326. Kwa hivyo ndugu mpenzi mtazamaji, naomba tuongezee subscribers kama unatuwatch, unatusikiza, unatutazama na bado hujatusubscribia, tusubscribe ili tuweze kusonga mbele. Asante sana. Kile kimenileta hapa ni watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza maswali mbalimbali kuhusu yale yanayoendelea katika taifa letu la Kenya. Jambo la kwanza, wananiambia naibu rais Rigathi Gachagua yuko karibu sana kuondoka afisini. Je, akiondoka nani atamrithi? Watu wengi wanasema ni Profesa Kithure Kindiki, yule ndiye waziri wa usalama wa ndani ama usalama wa kitaifa, Profesa Kithure Kindiki. Wengine wanasema ni waziri mkuu Musalia Mudavadi. Wengine pia wanakuja wanasema ni gavana wa Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru. Wengine wanasema ni gavana wa Homa Bay Bi Gladys Wanga. Swali ni je, nani atakayemrithi naibu rais Rigathi Gachagua kama ataondoka mamlakani? Juu si lazima aondoke. Kama ataondoka, nani atamrithi? Nikasema acha nikuja hapa tuwe tunasemesana moja mbili ama moja mawili matatu, yote tisa, tukue tunajua vile kunavyoendelea. Nataka tujiulize hivi. Nataka tukue tukiulizana maswali kwa sababu ni vizuri kuongea, ni vizuri kusemesana. Na pia naweza taka tu kujua kwenye comment section yako vile utakuwa unasema, vile utakuwa unaniambia kwa yale mambo yanayoendelea kwa sasa. Kama kwa sasa kulingana na utafiti ambao umefanywa na kampuni moja ya kuchunguza masuala ya kisiasa inaitwa Infotrack, imeonyesha Wakenya wengi, Wakenya asilimia 32, Sorry, 39 wanamuidhinisha waziri wa usalama wa nchi Profesa Kithure Kindiki kumrithi naibu rais Rigathi Gachagua. 5% inasema Musalia Mudavadi yule ambaye ni waziri mkuu. Asilimia pia 5 bado inasema mbunge wa Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro yule ndiye chairman wa budget anaweza akamrithi naibu rais Rigathi Gachagua. Asilimia moja wanasema gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru anaweza akamrithi naibu rais Rigathi Gachagua, ama gavana wa Homa Bay Bi Gladys Wanga pia yeye ako na 1%. Swali langu ni je, kulingana na wewe, kulingana na maoni yako, unaona kama ni nani huyo mwenye atapewa nafasi ya kumrithi naibu rais Rigathi Gachagua? Hapo awali kidogo, isipokuwa ni vile watu usahau sana, tuliona Rais William Ruto akijitokeza hadharani kwa mikutano mbele ya watu, mbele ya umma, akitangaza ya kwamba wakati watarithi ama wataongoza hii miaka 5, miaka ingine yao 5 ya mwisho uongozi wao wanaenda kupitisha ile kitu inaitangwa third gender rule, third gender rule ambayo inasema kama rais ni mwanaume, naibu wake akuwe mwanamke. Kama rais ni mwanaume, naibu wake akuwe mwanamke. Kama waziri ni mwanamke, naibu wake akuwe mwanaume. Hiyo kitu inaweza kuwa ikipatia wale wamama wawili nafasi kubwa sana ya kumrithi naibu rais Rigathi Gachagua. Kumbuka mtazamaji, wale wamama tunawazungumzia ni gavana wa Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga. Inaweza kuwa ni nafasi yao ili kuweza kuendelea ama kuweza kupata nafasi ya kuhudumu kama naibu wa rais. Kama naibu wa rais Rigathi Gachagua atakuwa anaondolewa. Kumbuka naibu rais Rigathi Gachagua kwanza kabisa kwa ziara yake ya kwanza katika National Assembly ameweza kung'atuliwa ama kubanduliwa kwenye uongozi. Yaani amekuwa impeached na wabunge 282 na wakapatikana wabunge 44, 44 wenye walikuwa wanasimama nyuma yake Rigathi Gachagua, na kura moja ikaharibika. Kumbuka juzi juzi tu kumekuwa na uchaguzi wa Council of Governors. Na ukumbuke yule mtu anayepewa upato mkubwa sana katika Mount Kenya upande wa wanawake ni gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru, ndiye anapewa nafasi na nini asilimia kubwa ya kuweza kupata nafasi ya kumrithi naibu rais Rigathi Gachagua. Na hapo awali kidogo Anne Waiguru alikuwa COG, alikuwa COG, yes, alikuwa Council of nini ile ya chama, alikuwa chairlady ama chairperson wa Council of Governors. Na so far ameweza kung'atuliwa ama ameweza kujiondoa kwa sababu imekuwa hatamu yake ishafika mwisho. Najiuliza hivi, ni kweli Ni kweli kuwa Anne Waiguru ni kujipanga ama ni kujiandaa, anajiandaa ili aweze kuchukua ushukani wa naibu rais kutoka eneo la Mlima Kenya, ama aweze kumrithi Rigathi Gachagua kutoka Mlima Kenya. Kumbuka Wakenya wengi wamesema wanampendekeza waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki, lakini bado hata 2022 alikuwa amependekezwa na Wakenya wengi akapata asilimia kubwa, lakini mwisho wa siku hakuchukuliwa, alichukuliwa mwingine. Kama sahii Wakenya asilimia 39 wanamuidhinisha Profesa Kithure Kindiki, asilimia 5 wanampendekeza waziri mkuu Musalia Wetangula, not Musalia Mudavadi, sorry. Asilimia 5 wanampendekeza mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, asilimia 1 inapendekeza gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga. Gavana wa Kirinyaga na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga na Anne Waiguru wote wakishikilia asilimia 1. Wakenya wanaweza shtuka sana. Wakenya mnaweza shtuka sana mkipata ninyi mnampendekeza Profesa Kithure Kindiki na asilimia 39, lakini ikuja kuchukuliwa mwenye ako na asilimia 1. Huyu atakuwa Mkenya gani mwenye ameamua? Hilo ni swali lako, swali ni langu, naomba unijibu. Kwa sababu mambo mingi ambayo yamekuwa yakifanyika katika taifa letu la Kenya yamekuwa yakifanyika kisiasa. Mambo yanafanyika kisiasa, my friend. Na tumeona hapo awali naibu rais Rigathi Gachagua akiwaonya wabunge wote ambao walipiga kura wakipendelea kumuondoa kwenye mamlaka, especially kutoka Mlima Kenya, akisema ya kwamba hawatachaguliwa tena kwenye uchaguzi ujao wa 2027. Sijui kama wewe unakubaliana na naibu rais Rigathi Gachagua ya kwamba wenye wamemuondoa kwenye mamlaka hawatakuwa pia wanapata nafasi kule kwenye wametoka, watakuwa wanaondolewa. Sijui kama ni kweli ama ni uongo, kwa sababu mimi ningekuwa nakataana na yeye kidogo, kwa sababu wale wabunge hawako kwenye chama chake naibu rais Rigathi Gachagua. Jambo la pili, Gachagua hana chama. Kwa hivyo hao watu wanaweza ingia chama ingine na bado wakuje kuweza kupita ama kuretain ile kiti ama zile nafasi zao zenye wako nazo, kama ni wabunge, kama ni masenators. Na tunagojea senators ndio waamue sasa vile ambavyo kutaendelea. Kumbuka naibu rais hata 2022 hakukuwa na chama chake, waliuza chama cha UDA ambayo ilikuwa imeletwa na alikuwa naibu rais wakati huo, na kwa sasa ndiye rais William Ruto. Alikuwa na chama chake cha UDA, lakini naibu rais hakukuwa na chama chochote kile ambacho alikuja kujitetea nacho. Kwa hivyo hata kwa sasa akifukuzwa ataondoka peke yake, isipokuwa aondoke na wale wabunge ambao wanamuunga mkono, kama yule mbunge anaitwa Mejja Donk, mbunge wa Juja anaitwa Koimburi, mbunge wa Githunguri anaitwa Gathoni wa Muchomba, mbunge wa Maragua anaitwa Mary wa Maua, mbunge John Kaguchia I think ni wa Kangema, akina Gitonga Mukunji, akina Muchangi Karemba. Bado Ndindi Nyoro hajajitokeza hadharani aseme kama yeye anaunga mkono kumng'atua naibu rais, kwa sababu bado hajaonekana. Lakini yeye alisema Mara ya kwanza alionekana akisema yeye atatia sahihi hiyo sign ya kumuondoa naibu rais kwenye mamlaka. Hapa nilikuwa nataka tuongee sana sana kuhusu kiti cha naibu rais. Nani atakayemrithi Gachagua kama Gachagua ataondoka afisini? Je, tushuhudie mwanamke ama tuendelee kujikaza tungojee mwanaume apate nafasi ya kumrithi Gachagua?